Yangu. Hiyo nadhani ni jini.
Eh, wewe ni jini?
Sasa kama ni jini na dawa yake.
Safi. Nimepata msaidizi.
Unavunga kukimbia eh? Tutaonana. Okay. Nini maana ya haya yote?
Ghafla hapa.
Ah, nadhani ambapo tulikuwa tumekubaliana.
Hapana, mbele hapo kidogo.
Ah, sister. Ah. Basi panda twende.
Nataka hii hapa hela yako.
Ni Ngapi kweli?
500.
Basi hapa change yako.
Ah, kaka asante.
Okay bro.
Tena. Sasa huyu mganga ni kiboko huyu. Hizi nguvu hizi zinanitesa kwa kweli. Ina maana vyote najua, ila kutua tu ndo bado sijajua. Kupaa naweza, kila kitu naweza, kama kupiga makompora naweza. Sasa kushuka mbona? Sasa hata hivyo, mbona nimetoka masehemu kama hii ambapo sio mwelekeo ambao nilikuwa nahitaji.
Haya mazingira sijaelewa kabisa. Kwa nini tuwe sehemu kama hii? Lakini naona kama harufu yake inakuja na njia hii. Lakini sio mbaya, ngoja niende nikakuta nimekaa hapa.
Kwenda nyumbani.
Angel, nyumbani hapakaliki. Yaani nashindwa hata nianzie wapi kukuelezea.
Hapakaliki kivipi?
Angel.
Junior, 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 muda umeisha, umeisha. Nakuhitaji haraka, haraka, haraka.
Junior nini?
Angel, hapa kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo kwa kuwa umeshafika, naomba tutawasiliana au nitakutembelea kwa muda mwingine. Sawa?
Junior, mbona ghafla hivi? Wakati mwenzio bado nahitaji uwepo wako.
Angel, sina muda wa kuongea sana.
Mganga seka seka, mganga seka, mganga seka, mganga seka, mganga seka, mganga seka, mganga seka seka, mganga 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 seka, seka. Kuku selema, ukakaka kuku selema, Nabaganga ga ng'wa gūkū Selema. Nabuganga ga ng'wa gūkū Selema. Nganga wa ng'wa gūkū Selema. Nganga wa ng'wa gūkū Selema. Nganga wa ng'wa gūkū Selema. Selema. Nganga wa ng'wa gūkū Selema. Nganga wa ng'wa gūkū Selema. Ubaba nkali ng'wana mayu, ubaba nkali. Ubaba nkali ng'wana mayu, ubaba nkali. Ubaba noleji, ubaba noleji. Unekela mabuganga, ubaba noleji, ubaba noleji. Unekela mabuganga, ubaba noleji, ubaba noleji, ubaba nkali. Unekela mabuganga, ubaba nkali, ubaba noleji, ubaba noleji, ubaba noleji, ubaba noleji. Ubaba nkali ng'wana mayu, ubaba nkali, ubaba nkali, ubaba nkali ng'wana mayu, ubaba nkali, ubaba nkali, ubaba nkali ng'wana mayu, ubaba nkali, ubaba nkali, ubaba nkali ng'wana mayu, ubaba nkali. Hihi. Baba nkali ng'wana mayu, baba nkali, baba nkali, baba nkali ng'wana mayu, baba nkali, baba nkali, baba nkali ng'wana mayu, baba nkali, baba nkali, baba nkali, baba nkali, baba nkali ng'wana mayu, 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 baba nkali, baba nkali ng'wana mayu, baba nkali. Baba nkali ng'wana mayu, baba nkali, baba nkali ng'wana mayu, baba nkali, baba nkali, baba nkali ng'wana mayu.
Yaani mimi kwa kweli maisha haya yamenichanganya. Yaani mimi watoto wangu wote jamani hawaonekani, mkubwa naye haonekani, mdogo naye haonekani. Bora tu nijinyonge nife nitoke hapa duniani. Hamna kabisa, yaani mimi sasa hamna kabisa. Hizi biashara hizi siziwezi. Bora tu kujinyonge nitoke hapa duniani. Hivi kwani nataka kujinyonga kweli jamani, jamani watoto wangu jamani, jamani watoto wangu niwaache kweli? Sijajua hatima ya watoto wangu nitawaachaje jamani. Jamani, jamani, dunia hii jamani ni mbaya jamani, dunia hii. Jamani, jamani wanangu, jamani wanangu, wanangu. Sasa mwanangu, ningefanyaje? Na hali ya kuwa wote sikuwaona wanangu, mlipotea.
Ndio ningefanyaje sasa?
Mama, sio vizuri.
Aya, niambie huko uliko huko utokako.
Mama, katika harakati za kumtafuta mdogo wangu nimekumbana na majanga makubwa sana.
Majanga gani tena?
Mama, nilitokewa na jini.
Jini?
Ndiyo mama.
Jini? Jini haitokea wapi tena?
Mama, huwezi amini, lakini huyo jini amenisumbua sana na amenifanya mpaka akili yangu ikapotea kabisa, nikapasahau hata nyumbani. Amekuwa ni wa kunitokeza tu, anabadili rangi ya mtu, kila mtu, yani nikashindwa kabisa kuelewa. Ndio maana na ule muda nilikutana na wewe nikadhani ni yeye.
Kwa hiyo jini anataka nini sasa kutoka kwako?
Mama, hapo sielewi mama. Siku moja nikakutana na rafiki yangu, nikamwelezea hali halisi na matatizo yanayonikumba. Akasema anipeleke kwa mtaalamu. Tukaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu aliniangalia akanipa nguvu.
Sasa hizo nguvu za kupambana na jini au na nini?
Mama, usichokijua sasa, Sodoma na Gomora inarudi.
Una maana gani kuongea hivyo kwamba Sodoma na Gomora inarudi? Kwa maana hiyo wanakuja kuteketeza ulimwengu mzima.
Mama, hicho ndo kinachofuata.
Junior, mbona umechelewa?
Nakuja.
Unataka kwenda wapi tena?
Mama, ingia ndani.
Princess, jiandae na kuja popote ulipo na nitahakikisha nakupata.
Hasna, umempeleka wapi anko? Au na wewe pamoja na Malkia? Na sitaki kushirikishwa ujinga wenu.
Na wewe utapotea endapo ukiendekeza hizo hasira zako.
Sitojali Hasna, kama na anko wangu umemchukua. Sasa mimi na thamani gani kwenye ulimwengu?
Junior, tuondoke.
Wapi Hasna? Siendi popote.
Naitwa Gerard Seva, ni maarufu kama Mr. J. Nimerekodi video hii kwa ajili ya kuwapa taarifa kwa tulipatwa na msiba mkubwa kwa kuondokewa na rafiki yetu. Sio kwamba alikufa, hapana. Ni bali alituumiza sana baada ya kuondoka kwenye kikundi bila taarifa. Tulijaribu kumfuatia ili aje tuweke sawa sini zake ili aweze kwenda anakotaka kwenda, lakini hakutaka kutusikia kabisa. Tulitumia kila namna ya kumuita, lakini hakuweza kutuelewa. Na mtu mwenyewe ni Husna. Kifupi, Husna ametuumiza sana, ametufanya mpaka movie yetu kasimama takriban wiki 2 haitoki. Watu walikuwa wakitufuata wakituuliza kwa nini hamtoi, lakini chanzo ilikuwa ni Husna. Ni sawa, inawezekana kuna vitu sisi hatuna kaviona sehemu nyingine, lakini nawaomba watu mnaotaka kwenda kutengeneza vikundi, kikundi hakitengenezwi kwa tamaa. Vifaa hata wewe mwenyewe unaweza kuvinunua, hakitengenezwi kwa tamaa eti ukiona nani kanunua kamera nzuri unahama, kanunua sijui nini umehama. Hapana, hata ndoa zingekuwa hivyo tusingejenga. Kwa yangu ni hayo tu, msiache kutufuatilia, msiache kutusapoti, maana nyinyi ndio tunawategemea.